Na King Roger katika michezo yote mitatu katika kuliongoza ongoza jahazi bado wameshindwa kuvuna alama hata moja, wapo nafasi ya 16 timu. Haya, Suleiman Adhuhur, Ali Ahmad Mbwana, Abdullah Baruk. Sheria za mchezo wa mpira wa miguu zinasimamiwa vizuri. Timu ya Black Sailors wa Baharia Weusi hawa unawaona kikosi chao kipo vizuri. Yusuf Isa Hassan, Rajab Abdullah Juma, Ridwan Musa Ridwan, Ali Saleh Ahmed, lakini namuona pia Akram Muhina, Omar Ayub, Boniface Kaheke, namwona Suleiman Nasur Said Abdullah Ramadhan Salim Omar Ali, lakini pia yuko pale Benson Paul Nyema, Abu Ali Rashid mbavu ya kulia hii, Nasir Sheha Abdullah, ambao wako nafasi ya 11 wakiwa na alama zao mbili, wamepata suluhu michezo miwili. Head coach kwa upande wa timu ya Black Sailors Juma Awadhi Khatib. Jamhuri wao ndio ambao wanakwenda kuanza mpira, huku benchi lao la ufundi likiwa lipo pale. Namuona Juma Abdullah Pweka, kocha Juma, assistant coach akiwa ni Mohamed Juma Mohamed. Basi mwamuzi wakati Suleiman Adhuhur ameshapiga kipenga na ambao wako nao mpira huu. Akram mweka mpira kwa Mustafa, lakini Mustafa tayari alikuwa ameshaotea. Licha hivyo, Salum Said Ramadhan Kitasa, Rajam King Roja ametanguliza mpira mbele kwa Akram. Akram bado, Akram ndani kule, eka chini chini, nafasi nzuri, rusha mpira. Hussein Suleiman Abdul Billah Haji Kombo. Haya, Paul Nyema Kotara ameshaingia ndani, lakini mpira ilikuwa ameshautoa nje pia. Suleiman Nasir kula Besela, marudi mpira uwanjani tena, bado mtendewa madhambi, umewekwa katika njia. Akram, ulinzi umekuwa mzuri. Akram amemtendea madhambi Salum Said. Head coach Juma Abdullah Pweka ambaye msimu uliopita amekuja. Rajabu King Ruja ameweka majaro ndani kule, gongwa kichwa na Hussein Yusuf, panchi mlinda mlango, kona. Yusuf Isa Hassan, lakini wengi walikuwa hawana CV kubwa, hasa ambao tuko nao kwenye ligi kuu ya Zanzibar, hawana CV kubwa, wengi wao CV zao sio kubwa, kwa kwa upati tabu. Makula kadi ya njano Akram, na tayari mapema tu. Haya, Akram amejitangulizia mpira ule. Akram mlinda mlango ameshatokea babatizo. Mwamuzi ameipa faida timu ya Jamhuri. Haji Kombo ametamaliza pasi, Abu ameingia nao ule, naweka chini chini, Hussein ah! Amechoma kibanda Ridwan Musa Ridwan, iliwekwa cross nzuri na Abu Ali Rashid. Angalia kibanda ambacho amekichoma mwenyewe ni Mudathir Rahimu Munjuma, alitaka kwenda kuokoa mpira ule, lakini mpira ukaishia kwenye kimia. Angalia mlinda mlango akatoa macho tu, akawa anashangaa shangaa. 1-0. Benchi la ufundi kwa timu ya Black Sailors bado Masai nao wako nasema niko sawa sawa. Vipasile Akram bado kunao, mbabatiza mtu Yusuf Ali Saleh Ahmed Machupa ametendewa madhambi, imewekwa ndani kule. Mustafa Muhammad Hassan Malangali ameiseti ile. Rajam King Roji Muhammad Hassan Malangali, mambo amekuwa shagala bagala. Wanafika timu ya Black Sailors ni Abdurrahman Salum Omar ambaye yupo kwenye mpira huu, maisha upeleka juu. Musa Benson Ponyema Mosetaji Kombo kutoka mpira juu.
Ram! Mpira kwake Suleiman Mansur. Meseti juu Paul. Haya, Abdullah. Mwamuzi amekuwa mkali na wachezaji wa timu ya Black Sailors amekuwa kali. Mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano. Haji ungo kichwa. Yusuf amekula kadi ya njano. Head coach Juma Abdullah Pweka azungumza na Haji Kombo pamoja na mwaka 1989 na 1991. Yuko ndani mpira ule pale, mlinda mlango amemcheza Mustafa Hamadi Simai ana level scoreboard. Mambo ni 1-1. Ile kwa ndani nzuri, mlinda mlango akajaribu kujipapatua, angalia hiyo, lakini ndivyo hivyo tena. 1-1, Jamhuri 1, Black Sailors 1. Dakika za nyongeza kipindi cha kwanza, mambo ni 1-1. Lakini pia mwamuzi Suleiman Adhuhuri anapiga kipenga kumaliza dakika 45 pia za kipindi cha kwanza. Atakwenda kutupa majibu kwa kuruhusu kuanza na filimbi imeshapigwa na uhondo umeanza kwa upande wa timu ya Black Sailors. Akram napiga pasa kibao ndani ile, Mustafa Hamadi Simai amekwenda kuutanguliza mpira ule ukazitikise wavu za timu ya Jamhuri. Ilipigwa pasi tamu, pasi ya kibao, pasi kisu, ikaenda kuchepuliwa na Mustafa. Kazi nzuri. Black Sailors 2, Jamhuri 1. Mechi iliyofundi kwa upande wa timu ya Jamhuri na utupa naye amewekwa ndani. Mustafa katika eneo zuri, Malangali, Kaheke, badiliko anafanyika, anatoka Haji Kombo, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Hassan Khalid Mohamed, lakini pia anakwenda nje Hussein Abubakar Ahmad. Nafasi yake. Mambo yamekuwa mengi, Hassan Khalid Mohamed akashindwa kuzuia mpira, na Hadhir Islam naye ametendewa madhambi. Mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano. Yahya ameiweka pasi ile, Abdul na mpira anajaribu kupiga ile kwenda nje, ameuchopa mpira kwa Abdullah pembeni kule, ameingiza mambo katikati. Benson Paul, Benson Said fanya kazi nzuri, bado kuna Mohamed Hassan Balangala ameingia kwenye uvungu. Yusuf imewekwa advantage ile nyaka mlinda mlango, haya amepangua, bado Kaeke jaribu kupiga ndani ule, lakini mpira umekwenda shagala bagala. Mabadiliko yanafanyika, Anatoka Akram Muhina, nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Rashid Mohamed Abdullah. Kwa ndani tena. Haya, Suleiman, mwamuzi amefunika kwa penalty. Kazi nzuri wameifanya timu ya Jamhuri. Abdullahi Ramadhani Salim amepiga mkwaju wa adhabu mtamu. Mlinda mlango Juma Machano Juma alijaribu kutumia nauli na kufuata mpira ule, lakini akashindwa kuzuia. Mambo ni 2-2. Scoreboard sasa na mezani sasa zipo sawa sawa. Black Sailors 2, Jamhuri 2. Papatu papatu inapapatuliwa baada ya kupiga mkwaju wa penalty ule. Abdullahi Ramadhani Salim anakwenda nje, ameshaitambaliza mbele kule, ametenda kutenda madhambi, amekwenda kutenda madhambi Rizwan Musa. Suleiman ameutupa, Ali Saleh Machupa ameingia kwenye uvungu Yahya na anakula kadi ya njano. Mwamuzi ameingia kwenye mfuko, ni Yahya Said Yahya. Kwa sasa imekuwa hakuna timu ambayo inapiga pasi hata tano. Hadhir Islam anakwenda nje, nafasi yake ambayo anaichukua ni Salum Abdullah Ali. Alikuwa anajaribu kujikunjua kunjua. Badiliko inafanyika, anatoka Mustafa, nafasi yake ambayo anaichukua ni Faraji Haji Kheri. Haya, Suleiman amewekewa mpira. Haya, chopu ndani, lakini cross yake imekuwa fyongo. Anakimbia Kaheke, ametaka kuweka pasi, imekuwa fyongo kwa guu lake la kushoto, pasi imekataa. Na dakika 90 za mchezo zimekamilika. Suleiman Adhuhuri amepiga kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za kiume kwelikweli, mambo yakiwa ni suluhu ya mabao 2
Dakika 90 zikamilika za mchezo uliokuwa ukiendelea, mechi namba 27 Black Sailors dhidi ya Jamhuri, matokeo yakimalizika kwa mabao 2-2. Black Sailors magoli hayo kwa dakika ya 45.
kwa 2.